Ya majaribu, kujaribiwa, magerio. Bwana sifiwe. Na hii majaribu ni Mungu mwenyewe alisema ya kwamba mtu ndio atoke katika ile hali aende kwa hali nyingine, ni lazima ajaribiwe. Na ni kweli kujaribiwa si kusema ya kwamba Mungu anakudharau. Kujaribiwa ni kusema ya kwamba hakika Mungu ako na mpangilio mwema juu yako. Kuna mwimbaji alisema ya kwamba kama majaribu ndio inakuja ndio initoe mahali niko, afadhali ikuje. Lakini watu wengine wanasema wanatorokea hiyo kujaribiwa. Bwana sifiwe. Kujaribiwa ni kama vile sasa tukiangalia watoto wetu, ndio atoke standard 1 ama atoke nursery aende standard 1. Wanapatiwa ile manguo. Kuna shule nyingine wanapata nguo kama ya ile watu wanapatiwa wakiwa university. Watoto wetu wanapatiwa kwa sababu anatoka katika ile ya chini sasa anaanza kuingia juu. Ni kusema ya kwamba majaribu kwa mtu wa Mungu hiyo ni kawaida na inastahili iwe ikikuja, kwa sababu hiyo ndiyo njia ya Mungu na hiyo ndiyo kunena kwa Mungu. Bwana sifiwe. Kwa hivyo sijui kwa nini tunaogopa kujaribiwa. Ukijaribiwa ujue ya kwamba yote inakuja kwa sababu ya mpangilio wa Mungu. Hakuna chochote inakuja kwa mtu wa Mungu bila Mungu mwenyewe na bila mpangilio wa Mungu. Nasema hayo nikisema nini? Nataka tusome katika Danieli. Bwana sifiwe. Danieli ya kwanza, hapo ndio tutatoa hiyo ujumbe wa kujua ya kwamba hakika kujaribiwa ni kitu Mungu anajua na anajua mpangilio ya nini nitakuja na njia gani. Tena nataka ukumbuke kuna mahali Mungu anasema ya kwamba na tukijaribiwa Mungu analeta jaribu kwa mtu wake na anapima. Hakuna jaribio inaweza kukuangusha, hakuna jaribu inaweza kukumaliza. Yote inakuja kwa mpangilio wa Mungu, inakuja imepimwa. Ati ndũngĩcoka na thutha nĩ ũndũ wa igerio rĩo rĩothe, tondũ Ngai nĩarithimĩte. Hebu tusomee hapo mwanzo wa hiyo kitabu ya Daniel. Daniel mwanzo
Danieli.
ya kwanza, hapo kwanza.
Katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadreza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akauhusuru. Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake, pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu, naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari.
Bwana asifiwe. Wachia hapo utaendelea. Bwana asifiwe. Huyu ni Mungu mwenyewe alitenda hayo. Ukisoma katika kitabu cha Danieli hapo mwanzo inasemekana ya kwamba ati huyu mfalme ulikuwa mwaka wa tatu. Ni kama vile Mungu akikutazama anaona sasa unaokoka, uko na miaka 3, uko na mwaka moja. Lakini alikuwa anajua huu mfalme huu hata akiwa anaongoza miaka 3 kuna jambo ninataka wajue. Tunasikia ya kwamba ati mfalme ni mfalme gani? Alienda kupigana na wale wana wa Israeli. Na ujue ya kwa tunasikia ya kwamba ati Mungu mwenyewe alikuwa amejua ati wana wa Israeli watakuja, ninawapeana kwako. Wewe ni adui yake, lakini nitakupeana. Kwa nini Mungu apeane? Na hao ni watu wake wana wa Israeli. Kwa nini hawapeane? Kwa nini Mungu aachilie shetani aingie kwako? Na Mungu anajua sana wewe umeokoka. Kwa nini? Ni kwa sababu tunasikia ya kwamba Mungu alikuwa na mpangilio. Akaachilia hao wana wa Israeli pamoja na yule Mungu wao wanaabudu Mungu wa kweli. Tunasikia ile vitu walikuwa natengeneza hapa kwa madhabahu. Ile Mungu wao alichukuliwa na hao watu maadui zao wakapeleka katika nyumba yao kwa miguu yao. Just imagine, Mungu anaona ati huyu hao watu wamejua Mungu ni watu wangu, lakini wanaabudu Mungu wa kweli. Lakini kuna kile Mungu alikuwa anaona, lakini hao hawakujua ni nini, hawakujua Mungu anafikiria nini, akiashiria kwa maadui zao. Wakati mwingine Mungu anakuwa anaachilia watu wake, lakini ni mzuri ijue ya kwamba ukaangalia katika neno, Mungu anasema hakuna lolote hata kama ni kubwa, Mungu anajua ni kwa nini inakuja kwako.
Tunasikia ya kwamba katika hiyo Biblia tunasikia ya kwamba ati hata miungu, hata Mungu yule wa kweli aliwekwa huko kwa miungu yao. Endelea.
Akaviingiza, mstari wa pili, akachukua vyombo vya nyumba ya Mungu, naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari, mpaka nyumba ya Mungu wake. Akaviingiza vile vyombo katika nyumba ya hazina ya Mungu wake. Mfalme akamwambia Ashpenazi, mkuu wa matowashi wake, awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, welevu kwa sababu ya maarifa yao,
Bwana asifiwe. Tira hapo. Bwana asifiwe. Sasa uone ni Mungu tu, na yule ni Mungu yule anasimama na watu wake, lakini anaachilia hata ile miungu yao ishukue ipelekwe kwa ile Mungu wa falme. Na sasa ati wakaenda mpaka watu akaona ya kwamba sasa mimi niko na watu. Akaita yule alikuwa anaongoza kwake, yule yani mrori wa maundu make, ni kama minister. Akamuita, akamwambia sasa nataka uangalie hao watu wa Israeli wanakuja, wengine ni warembo, wengine ni wazuri, nataka unichagulie wale hawana hata alama hata kidogo. Kwa sababu sisi tukiwa watu wa Mungu tuna kile kitu mtu anatuweka, hata shetani mwenyewe anaona ya kwamba wewe si mtu wa kawaida, unarepekishwa, yani unaonekana wewe si mtu wa kawaida. Naye mfalme aliona ya kwamba hawa watu wanakuja ni wazuri sana, wako na glory ya Mungu, ni warembo, hawana laana. Kwa hivyo wewe minister, enda kwa hawa watu unichagulie. Bwana asifiwe. Ujue yale majaribu inakuja kwako, kama wewe unasimama vizuri kwa Mungu, Mungu anajua. Hata shetani akiwa yeye ndiye anatawala huko, anatawala kwa maana ukaambia Baba Mungu, nisuie roho yangu, shika roho yangu. Hata kama shetani atawala kwa nyumba, ninajua Mungu wangu anaona, na hakuna lolote inaweza kuja ikiwa kubwa kwa maisha yangu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hebu endelea hapo tusikie vile alifanya.
wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena alimwambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao.
Bwana asifiwe. Shetani ni muongo. Hakujua ni akina nani anasema achagulie watu. Shetani wakati mwingine ni mkubavu, anakuja kwako na hajui wewe ni nani. Bwana asifiwe. Hajui wewe ni nani. Lakini kwa sababu Mungu anaachilia, anafikiria kwamba ako na nguvu. Kwa hivyo akasema achaguliwe, na akasema ya kwamba hawa watu unanichagulia kwa maana ni wazuri, lakini hawajui tabia zetu. Wafundishe tabia zetu. Wao walikuwa wanamcha Mungu wao, lakini na mimi niko na Mungu wangu, nataka wafundishwe. Na tena akasema ya kwamba hawa alichaguliwa, akasema na ndio wajue lugha yetu na ndio wakae kama sisi. Kuna yale masharti nitatoa. Watakuwa kwanza wakikula chakula kwangu kwa mfalme na wakunywe divai ya mfalme. Mwathani agocwo. Wakati mwingine shetani anatushambulia, anaona ukiletwa mambo mengine inakuja kama ni Mungu, lakini ukiwa hauna roho wa Mungu utaona ya kwamba ni Mungu anakutumania. Kwa hivyo hawa watu, kwa maana wanajua hao wanamcha Mungu, wakisema ya kwamba na hakika Mungu anatukumbuka. Hawa watu wanatuchagua, wanasema tuwe tukikula kwao, wanasema hii na hii na hii. Ni mzuri ujue yale mambo inakuja katika maisha ni mwako. Hata kama ni mazuri, Mungu hawezi akakuja na mabaya. Wakati mwingine shetani anakuletea mazuri, na kuletea mazuri ndio usahau ya kwamba kuna mahali naenda. Kwa hivyo hata ukiletewa mazuri usisahau ya kwamba niko na peji mbili. Hii peji ni mzuri, lakini kesho sijui ni peji gani itafunguliwa. Ni mzuri mtu wa Mungu kukaa ukijua ya kwamba hata kama mazuri inakuja na kesho itakuwaje, kwa maana Mungu wetu ni wa pande mbili.
Anakuwa pande mbili kwa sababu anataka tutoke mahali tuko. Si kukaa ati ukiwa mtoto unakaa kanisani kama kawaida, kanisani. Ni lazima Mungu atake ujue kutoka one glory to another. Mbarikiwe, ujue mambo ya Mungu kiroho. Huwezi ukajua ovyo ati ulale hivyo usikie mambo inakuja. Hapana. Hii mambo inakutukuta ndio inatuweka juu. Na ndio mwimbaji akasema kama hii majaribu inakuja inipeleke mbele, afadhali ikuje kuliko nikae mimi ni mshirika mzuri, sina matatizo, sina nini, lakini nitakaa nikiwa mtoto. Hakuna kuzaa, hata Mungu hawezi akapata tunda moja kwangu. Matunda inajulikana na njia hiyo. Huwezi ukapatikana matunda ikapatikana na njia tu, ati unalala, ati wewe ni Mkristo mzuri, unaenda kanisa, hakuna matunda. Matunda inakuja inajivisha kwa mabaya. Bwana asifiwe. Matunda inakujaga. Ukiona watu wale wanatega samaki, wanasema ya kwamba wanakaa wanangoja ile maji mingi ikuje. Maji ikikuja inaleta samaki, naye akalisi kuingia kwa hiyo maji, kwa sababu anajua hii maji kuna kile iko nazo. Ikirudi hivyo nitakuwa ninajinamikia. Kwa hivyo wakati unaona mambo inakuja kwako, kaa vizuri na ukojere, useme ya kwamba na hii haikukuja kunimaliza, inakuja kuniweka mbele. Bwana asifiwe. Lakini mwanzo mwanzo ndio ujue, hawa hakujua, mfalme hakujua ya kwamba ni akina nani anasema wakule kwao. Hakujua. Shetani hajui ni nani na ni akina nani ninatumia kwako. Yeye wewe ni nani? Hebu tusome hapo vile ilienda.
Huyo mfalme akawaagizia pocho ya chakula cha mfalme na ya divai aliyokunywa. Akaagiza walishwe hivyo muda wa miaka 3, ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme.
Bwana asifiwe sana. Ati akasema wewe wakikunywa na wakikula miezi 3, alafu wakimaliza hiyo, alikuwa na mawazo yake shetani. Wakimaliza 3 wasimame mbele zako, tutawaona vile wako. Alikuwa na hiyo imani. Shetani anafikiria ya kwamba kwa maana anaona wewe unachongaa vile unachongaa, na hajui Mkristo yeye anachongaa kivisha nini? Kanyau. Nwe kanyau gachongaga ũguo kana kahithĩte na gakũraka gakũraka kahora. Wangĩkarakaria gakaruta ndwara. Kamenya nĩ nyau. Bwana asifiwe. Kwa hivyo naye shetani alikuwa anaona ya kwamba kwa maana niko na Mungu wao, watakuwa wakifanya vile ninataka, watakula wakikula na itawangoja miezi 3. Kuna ile kiwango shetani anakuwekea kwa ile majaribu uko naye. Ithe na mundu ũngĩtwara Yuda hoirwo rũtha. Shetani auga ati, nĩ ũndũ mũhete kĩndũ, nĩ ũndũ kĩ. Hiyo ikamalizwa. Akaendelea kusema haya mpaka wakati aliguza mwili. Mpaka mtumishi wa Mungu akasema ya kwamba ndukae kũhutia ngoro, mwĩrĩ ndokire ndĩ njaga na ngacoka ndĩ njaga. Bwana asifiwe. Ikawa ushindi wake. Kwa hivyo naye mfalme, kuna mambo shetani anaweza kukuwekea uone kama ni Mungu, lakini kumbe unapoteza mapenzi ya Mungu. Kaa ni moto, chomeka kwa hiyo moto mpaka Mungu wako apatikane. Bwana asifiwe. Hawa watu kwa maana walikuwa na Mungu, na Mungu alikuwa wao, hakuwa ati vile wanaweka Mungu wao hapa kama sanamu, alikuwa ndani yao, alikuwa anawaongoza na Mungu alikuwa anawajua vyema. Kwa hivyo tunasikia hata majina ilibadilishwa. Nadhani Agosto. Na nikiona aini mwana muno muno muini athiĩ athiage akacenjia rĩtwa, anajiita jina ya ati ni ya uimbaji, na si majina mazuri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo jina ni ya muhimu sana. Huyu alibadilisha majina kwa maana aliona hii jina ikiendelea kukaa hapa, nataka wabadilishwe hata majina, hata mwenendo. Shetani anataka ukae hivi, kwa maana hata wewe anakuogopa.
Kwa hivyo akasema watabadilishwa. Walikuwa vijana 4, Shadraka, Meshaki na Abednego, mpaka Danieli alikuwa pale. Bwana asifiwe. Tulisikia ya kwamba hata akiendelea, lakini sitaki aendelee kwa maana ninajua hiyo hadithi mtaendelea. Akasema ya kwamba mimi, wakasema sisi hata kama tunaambiwa tukule hiyo chakula ya mfalme hatutakula. Na hakusema na kifua. Shida yetu ni kuwa kifua. Wewe shaitani ndagukurana. Na nikumenya ni Ngai ũrĩkũ ũhoyaga. Wacha hiyo mambo. Enda pole pole na njia ya kunyenyekea, hata kama unamgundua shetani yako upande gani. Kwa maana shetani ni mzee kukuliko. Kile hana hii na hana hekima. Wewe uko na nguvu na uwezo, lakini ni mzee kukuliko. Bwana asifiwe. Kwa hivyo walijua, walienda polepole kwa ile mkubwa wao. Akamwambia, nataka utuombee ruhusa. Mfalme alisema tuwe tukikula chakula na divai, lakini sisi wacha tu tukule hiyo mafoga tulikuwa tunasoea. Tukule hiyo mafoga, na ikifika hiyo miezi 3 mtatutazama muone tutakaaje. Ni watu wako na imani. Shida yetu ni kukosa imani na Mungu wetu. Na ndio shetani akitazama akaona na hawa watu wataanguka. Akogwirona haha mbere. Atiguthi hanene. Aguthi watu ũgĩtekagwo. Shetani anakufuata nyuma. Kwa hiyo hawa watu walijua ya kwamba sisi kama mnatutega na hii chakula, hatutakula chakula yenu, tutakula mafoga. Na mtatutazama miezi 3. Mungu wetu ni mwaminifu. Kwa maana alijua akifanya hiyo na akikuja kwako ako na kusudi, anataka usimame na njia ya kila siku nasikia Roho wa Bwana akitunenea hapa. Nataka mkae vizuri, nyinyi ndio tegemeo langu.